Hii ndiyo nyumba yetu Sizonje. Angalia wakoloni walivyotaka kuifuja, walituaminisha vya kwao na kusema vyetu ni mizimu na laana kuviabudu. Walipoondoka wakafunga milango ili tupitie madirishani. Kwa kuwa umekuja, yanipasa kukuonyesha chumbani ili uone pale tulipoficha mundu ya kupondea wezi. Kabla sijakutembeza kwenye nyumba hii, tulikupokea kwa bashasha na kutaka kujua nini unataka kujua katika nyumba hii.
Mzee wa Chetu ni Chetu, karibu sana Makumbusho ya Taifa.
Naam. Nashukuru.
Hapa ndio makao makuu ya Makumbusho ya Taifa, na hawa ni staff ambao unawaona, lakini kuna vitu vingi sana vya kujifundisha siku ya leo. Na utakapotembelea humu utaona tuna kumbi kubwa nne, lakini tuna magari ya kihistoria pia. Tuna jengo la kwanza la Makumbusho ya Taifa, tuna ukumbi wa historia, tuna chimbuko la mwanadamu, tuna michoro ya mapangoni, lakini tuna historia ya Tanzania pia. Lakini vitu vingine ambavyo tutaweza kuviona, tuna maktaba ya watoto, lakini tuna kumbi za maonyesho ya sanaa za ndani, lakini pia tunapata wageni wengi. Lakini kwa siku ya leo tuna Bwana Shomari hapa. Huyu ni mtaalamu wa historia ambaye utakuwa naye ataweza kutembeza. Lakini tuna Mr. Chacha. Yeye yupo kwenye maktaba ya watoto, maana pia tuna maktaba ya watoto. Lakini tuna Miss Eva, yeye yupo pia anashughulika na maktaba, lakini pia anashughulika na conference hall inaitwa American Corner. Kwa hiyo kuna vitabu, kuna mitandao, kuna vitu mbalimbali watu wanaweza kujifundisha kama ni wanafunzi au wageni. Ukitaka kusearch, ukitaka kujifundisha unaweza kumuona. Lakini pia tuna staff wengine ambao kadiri utakapokuwa ukitembea utakuwa unaona nao. Kwa sisi tukaribishe sana mzee wa Chetu ni Chetu.
Mimi naamini sana na nashukuru Mr. Taifa. Mimi naitwa Sande Temba. Labda Watanzania wangependa kujua jina lako kamili. Mimi nakujua kwa jina la Taifa, sasa si taifa la Tanzania, la Nigeria, la Kenya.
Jina mimi nashukuru. Jina langu kamili kabisa ni Anastasius Arbogasti Liwewa. Kwa nini Taifa? Taifa nilipewa wakati nimezaliwa tu mdogo na babu. Akasema utaitwa Taifa. Lakini baadaye nikaja kubatizwa Anastasius. Kwa hiyo jina langu la kwanza ni Taifa, na ni jina langu ambalo nalitumia na huwa nalipenda kwa sababu lina nguvu. Unaona naitwa Taifa afu nafanya kazi Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ni kikubwa sana ndani yake.
Ulitengenezewa manake.
Yaani nilishatengenezewa hiyo kitu ikasimama.
Wanasema jina ama neno huwa linaumba.
Sahihi.
Kwa mzee aliumba tayari toka ukiwa mdogo.
Alichungulia.
Labda kabla tujaingia ndani na kukutana na wataalamu ambao tutajua mengi. Katika eneo hili Makumbusho ya Taifa imebeba historia ya Dar es Salaam tu ama taifa zima la Tanzania? Watanzania katika makala za Chetu ni Chetu wategemee kuona nini kutoka hapa?
Hapa haijabeba historia ya Dar es Salaam peke yake. Imebeba historia ya Tanzania, lakini pia na historia ya Afrika ipo. Kwa hiyo mtu akihitaji kupata historia ya Afrika ataipata, akitaka historia ya Dar es Salaam ataipata, lakini historia ya Tanzania kwa ujumla, nchi yetu toka tulikotoka mpaka tulipo pia ataipata.
Wanasema nyosha kidole Adela, sina nia mbaya kukurudisha darasani. Hatuna nia ya kuwapeleka darasani Watanzania ambao wanafuatilia kipindi kibora kabisa cha Chetu ni Chetu, kinachoibua masuala ya historia, utamaduni, utalii na vitu ambavyo vimejificha humu ndani. Tunataka tujue kwa ufupi, je, hapa mwitiko wa wana Dar es Salaam, kwa sababu tuko ndani ya jiji ya Dar es Salaam, mwitiko tu wa sisi wa Dar es Salaam ukoje tofauti na mikoa mingine ambayo Chetu ni Chetu ilifika huko?
Mimi nashukuru mwitiko watu wa Dar es Salaam sio mbaya sana, nikimaanisha wageni wakubwa sana ambao kila mara na wewe pengine utabahatika kuwaona ni wanafunzi. Kwa nini sisi tulianza kuingia kwa wanafunzi? Kwa sababu tunajua hao ndio taifa tunalolitengeneza. Kwa hiyo tutakapowatengeneza wao wazoee kutembelea makumbusho, maanake wao wanakwenda kuripoti kwa wazazi. Wanaporipoti kwa wazazi, wazazi wanakuja. Kwa siku za kawaida mara nyingi sana huwa tunapata wanafunzi, wanavyuo na wageni kutoka nje ambao ni wengi sana wanakuwa wanafika.
Sawa sawa. Naamini mtazamaji wa Chetu ni Chetu kutoka ITV Super Brand, habari ya dunia, tutajifunza mengi. Makala lukuki zitatoka hapa kuonyesha namna gani nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa, namna gani tutajua historia si ya Mtanzania tu bali historia ya nchi nzima na ukombozi wa bara la Afrika. Sande Temba pamoja na timu yangu nzima kutoka hapa tutarindima mwanzo mpaka mwisho, na usiondoke kwenye runinga yako kwenye makala za Chetu ni Chetu. Taifa, twenzetu bwana bwana.
Yeah. Okay.
Naamini kazi itakuwa nzuri ndani.
Yeah.
Kwenye matembezi yetu tutaanzia kwenye ukumbi wa Chimbuko la Mwanadamu, kwa sababu tukiongelea historia ya Tanzania, tukiongelea utamaduni wa Tanzania, hatuwezi kuacha kuongelea kuhusu chimbuko la mwanadamu. Na leo nitawaelezea zile hatua ambazo binadamu amepitia wakati anabadilika ili kuweza kuendana na mazingira yake.
Maana binadamu hawa wote wanaotutazama sasa wajifahamu wao ni nani na wametoka wapi.
Ndio, tunaongelea wote. Ndio.
Na hiyo ni historia zaidi au na upande wa sayansi upo?
Hiyo ni historia na sayansi.
Okay.
Tunaongelea historia pamoja na sayansi.
Tungependa kufahamu jina lako pia ili Watanzania na ambao wanatazama kupitia YouTube ITV Tanzania wajue kwamba tukifika pale Makumbusho ya Taifa kwenye historia ya chimbuko la binadamu tunaongea na dada fulani ama bi fulani.
Sawa sawa. Mimi naitwa Antonia Mkama na ni afisa utalii kutoka Makumbusho ya Taifa la Tanzania.
Karibu Antonia.
Asante sana. Sasa kwa kawaida sisi binadamu tunakuwaga na maswali mengi sana ambayo tunajiuliza. Sisi ni nani? Tumetokea wapi? Tunaelekea wapi? Na wakati tunaelekea huko tunakoelekea, tulikutana na vitu gani na vikatubadilishaje mpaka hapa tulipofikia? Na tukiongelea kuhusu chimbuko la binadamu, hatuongelei kuhusu mabadiliko ya binadamu tu. Tunaongelea mabadiliko ya mazingira yake, tunaongelea mabadiliko ya teknolojia, lakini tunaongelea mabadiliko ya uwezo wa kupambana na changamoto ambazo tunazipata au binadamu alizipata kwenye mazingira yake. Na kwenye ukumbi wetu sisi leo tutakuwa na sehemu kuu nne ambazo zitaelezea mabadiliko hayo. Na kawaida chimbuko la binadamu tunajua kuna aina mbili, kuna chimbuko la kisayansi pamoja na chimbuko la kiimani. Na kwa Kiingereza tunaita human evolution, nyingine tunaita human creation, kwa sababu kuna aina mbili za watu. Kuna watu wanaamini kwenye sayansi na kuna watu wanaamini kwenye dini. Sasa kwetu sisi Makumbusho ya Taifa tumeweka chimbuko la kisayansi kwa sababu tuna ushahidi ambao unaonyesha mabadiliko hayo. Ndio. Na kama nilivyosema, ndani ya ukumbi huu tutajibu yale maswali yetu ambayo tumejiuliza kwamba sisi ni nani, tunaelekea wapi na tutakuwa nani hapo baadaye. Tukiwa tunaelezea sasa kuhusu chimbuko la binadamu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kabla ya hayo mabadiliko ya binadamu. Na kutokana na ushahidi tuliokuwa nao, tuna ushahidi wa mabaki ya dinosoria. Najua Watanzania tunajua kuhusu dinosoria na mabaki yake. Sasa haya ni baadhi ya mabaki ya huyo dinosoria ambaye aliishi miaka 90 mpaka milioni 100 iliyopita. Na haya ni mabaki yake.
Ni mdudu wa aina gani ama ni mnyama wa aina gani? Alikuwa katika reptilia ama sijui unajua tofauti?
Aha. Alikuwa ni reptile.
Kama mijusi mikubwa ile.
Mjusi mkubwa, na ndio maana tunamuita kwa sisi makumbusho tunamuita mjusi wa Tendaguru kwa sababu mabaki yake yalipatikana kule Tendaguru na aliishi maeneo yale. Na Tendaguru ipo kusini mwa Tanzania, Lindi huko, ndio.
Tendaguru iko wapi? Ungependa kujua Tanzania? Lindi huko
Kwa haya ni mabaki yake, na huyu mjusi aliishi miaka hiyo 90 mpaka milioni 100 iliyopita, na wengine waliishi miaka 150 milioni mpaka 160 milioni iliyopita. Kwa hiyo na alipotea, na sababu za kupotea tutaenda kuzijua ndani ya ukumbi wetu, kwa nini baadhi ya viumbe walipotea na baadhi ya viumbe bado wapo wanaendelea kuishi.
Na hii ni mifupa yake original kabisa.
Ndio, hii ni mifupa yake original kabisa. Na Tanzania tunaye mjusi wa Tendaguru ambaye alipatikana akiwa karibia mjusi mzima. Na yule mjusi sasa hivi alipelekwa Ujerumani kipindi cha ukoloni. Ndio.
Sawa sawa.
Tunaelekea huko. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba kwenye ukumbi wetu tutakuwa na sehemu kuu nne ambazo tutaziongelea, na hii hapa ni sehemu ya kwanza kabisa au stage ya kwanza kabisa ambayo tunairifaa kama Australopithecus. Na ndani ya Australopithecus kunakuwa na aina tofauti tofauti au species tofauti tofauti, na baadhi yao ni Australopithecus afarensis, africanus na ramidus. Na kwenye kila nchi au kila uvumbuzi uliofanyika zilipatikana species tofauti tofauti. Sasa tukiangalia kwenye picha yetu hii tutaona baadhi ya viumbe hai pamoja na huyu binadamu sasa. Na naomba kuweka kitu kimoja sawa kwamba shuleni kwenye historia tumekuwa tukifundishwa kwamba binadamu alikuwa ni sokwe. Hapana, binadamu hakuwahi kuwa sokwe na binadamu sio sokwe. Lakini binadamu alikuwa ni binadamu mwenye muonekano kama wa wale viumbe wengine. Kwa hakuwahi kuwa sokwe. Na ndio maana watu wanajaribu kuuliza maswali kwamba kama binadamu alikuwa nyani au sokwe au tumbili, mbona hao waliopo sasa hivi hawabadiliki? Hapana. Binadamu hakuwahi kuwa sokwe wala hakuwahi kuwa nyani, lakini binadamu alikuwa ana muonekano kama wa wale viumbe wengine. Na ndio maana kwa sasa hivi, kwa dunia yetu ya sasa hivi, kiumbe pekee ambaye ana ukaribiano na binadamu ni sokwe, lakini sio kwamba binadamu yeye sasa ndo alikuwa yule sokwe. Hapana. Yes. Na kwenye picha yetu kama tunavyoona, wanasayansi wamejaribu kutengeneza mazingira kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaprove au wakaonyesha kwamba kweli huyu binadamu alibadilika. Na hii hapa ni mazingira ya Ngorongoro. Wote tunajua kuhusu Ngorongoro Crater. Zamani Ngorongoro Crater ilikuwa ni mlima mrefu ambao huo mlima ulikuwa ni active volcano, ulikuwa ni volcanic mountain. Ulikuwa una erupt kwa vipindi tofauti tofauti. Na kwenye ku erupt kwake ulikuwa unarusha yale majivu yake mbali kidogo. Na huu mlima ndio ambao uli erupt mpaka baadaye ukaja ukadidimia na tukapata ile crater ambayo tuko nayo sasa hivi ya Ngorongoro. Kwa hiyo wakati ulipokuwa una erupt, zile ashes zake au yale majivu yake yalikuwa yanatupwa mbali sana, na kule mbali yalikokuwa yanatupwa walikuwa wanapita viumbe tofauti tofauti, na wanasayansi baadaye walikuja kugundua kwamba ndani ya ile crater kwa pembeni mbali kidogo kulikuwa na nyayo ambazo zimebaki, na nyayo mojawapo ambazo zilibaki ni za huyu binadamu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Australopithecus afarensis, na hizi ndio nyayo zake ambazo zipo kule Laetoli sasa hivi. Na hii ni evidence mojawapo kuonyesha kwamba huyu binadamu alikuwa ni binadamu tu, lakini mwenye maumbile au mwenye muonekano kama wale viumbe wengine akina sokwe, na alikuwa anatembea kwa kutumia miguu miwili kama ambavyo binadamu wa sasa hivi anatembea. Kwa huu ni ushahidi mmojawapo kuonyesha kwamba huyu binadamu hakuwa kama viumbe kina sokwe ambao alikuwa anatembea kwa miguu na mikono, bali alikuwa anatembea kwa miguu miwili kama inavyoonekana kwenye nyayo hizi hapa.
Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, tuko Makumbusho ya Taifa chini ya Wizara ya Utalii na Maliasili, na dada yetu Antonia hapa anazidi kutulisha. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo ametuambia ina maeneo manne, na uzuri wa hapa yamkini yawezekana ukashangaa kwa nini mwanga unaonekana namna hii. Vyumba hivi ni maalum kabisa kwa mwanga huu maalum kabisa, ambapo ukiingia unatakiwa kwanza ushangae mwanga wa chini, na sisi hatuwezi kubadilisha kutokana na uasilia wa eneo hili. Labda Antonia, ningependa kujua sababu vijana wengi na wanafunzi huwa mara nyingi wanakuja hapa. Kwa nini shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa hivyo na imekuja kubadilika kwa nini? Ni utafiti ama ikoje? Kwa sababu naamini inawezekana kuna wanafunzi wengine wako kwenye shule ambazo ziko vijijini bado wanaaminishwa kwamba binadamu walikuwa sokwe. Nini kilitokea?
Aha, kwa maandishi mengi yaliyokuwa yameandikwa yalikuwa yanajielezea kwa usahihi kabisa kwamba huyu binadamu wanasema was ape-like creature. Kuna ile statement ya ape-like creature ambayo ndo wote tulifundishwa darasani. Lakini sasa kutokana na labda na kutoelewa, walimu wetu kutoelewa au kutosoma kwa undani zaidi, wakajikuta wana define ile sentensi kwamba alikuwa sokwe ya, lakini iliandikwa kabisa kwenye maandishi kwamba alikuwa ni ape-like creature. Kwa hakuwa sokwe, lakini alikuwa na muonekano kama wa yule sokwe. Na ndio maana kwa sababu alikuwa na nywele nyingi, lakini pia mikono yake ilikuwa ni mirefu kidogo ukilinganisha na binadamu wa sasa hivi. Na kwa sababu sasa sisi wengine tulikuja tulimsikiliza mwalimu wetu ambaye alikosea kutuelezea, akaja tena tukawa tunawaelezea wengine, kwa hiyo tukajikuta vizazi vingi vinaelezea kwamba binadamu huyu alikuwa ni sokwe kutokana na kutoelewa au kutosoma zaidi yale maelezo ambayo yaliandikwa.
Kwa hiyo tukienda Ngorongoro tutakuta hizi nyayo.
Ndio. Ndio, ukienda Ngorongoro sehemu inaitwa Laetoli, utazikuta hizi nyayo kabisa zenyewe zenyewe. Na kutengenezeka kwa hizi nyayo, kama nilivyosema kwamba majivu yale ya volcano ndo yalitupwa mbali kidogo na mvua ikanyesha, wakapita hawa viumbe na mvua ikanyesha, kwa hiyo zikaganda zile nyayo zikabaki. Na tunajua kabisa hii volcanic ashes au vumbi la volcano ni kama simenti. Kwa hiyo maji yalivyoingia kwenye zile nyayo na oxygen ikajikuta imeganda, kondo zikabaki hizi nyayo.
Wakati Wakati tunajiandaa kwenda kwenye vyumba vingine na kuangalia masalia ya viumbe mbalimbali, kuna kundi kubwa la wanafunzi wameingia hapa na wanapata historia.
Ndio. Ndio.
Labda unawaambia nini wazazi kuhusiana na wanafunzi wale?
Aha. Makumbusho ya Taifa imebeba historia kamili kuanzia chimbuko la binadamu mpaka historia ya Tanzania. Tanzania imetoka wapi, makabila yetu yamekujaje kuishi Tanzania, na imekuwaje tukawa na teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi. Kwa nawashauri sana walete watoto wao au wanafunzi pamoja na wale ambao wako nyumbani, wawalete wajifunze. Makumbusho yetu sisi ina historia kamili, lakini pia ina vitu ambavyo vinamvutia mtoto. Mtoto anajifunza kwa kuona. Kwa hiyo anapewa elimu kwa maneno, lakini anaona vile vitu kwa muonekano wake kwenye mazingira yake halisi kabisa.
Serikali yetu ina shule nyingi ambazo inamiliki, labda una wito gani kwa Wizara ya Elimu kuhusu kuwawezesha wanafunzi kuja kwa wingi, hususan kwa shule ambazo ziko karibu na makumbusho Dar es Salaam hii?
Aha, sasa serikali inatakiwa hili jambo ilitilie mkazo, kwa sababu elimu inayotoka makumbusho ni ile elimu ambayo wanaisoma darasani, lakini kwa vitendo na kwa kuona, na tunajua kabisa kwamba kwa uelewa wa mtoto ni lazima aone ili aweze kukumbuka. Kwa hiyo nawashauri waweke kama inawezekana sheria iundwe ambayo itawasaidia hawa watoto kuja kwenye makumbusho zetu za taifa kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo nawashauri sana kama ikiwezekana Wizara ya Elimu pamoja na watu husika waweze kuweka sheria ambayo itawataka wanafunzi waje makumbusho ya taifa kuja kujifunza kwa vitendo zaidi kuliko kukaa darasani na kujifunza nadharia tu. Kama nilivyotoka kusema kwamba nyayo zilizopatikana kule Ngorongoro Laetoli ni nyayo za Afarensis au Australopithecus afarensis, ambaye ndio kiumbe au ndio spishi ambayo ilipatikana Tanzania na ilipatikana kule Arusha Ngorongoro, ndio Olduvai kule. Yeah. Sasa hizi ni baadhi ya mabaki ambayo yanamuonyesha huyo Australopithecus afarensis kwenye mazingira yake kama tunavyomuona. Sasa hii ni taya yake kama ilivyogunduliwa kule Olduvai. Na hili ni fuvu la mtoto. Huyu mtoto anaitwa Taung Child kwa sababu alipatikana kule South Africa kwenye mapango ya Taung. Alipatikana South Africa lakini tumemweka kwenye ukumbi wetu. Na hii ni kwa sababu evolution haikutokea Tanzania peke yake. Imetokea sehemu tofauti tofauti za Afrika. Tuna South Africa, nyingine imetokea Ethiopia, nyingine imetokea Tanzania. Kwa zipo sehemu tofauti tofauti ambazo walipata mabaki ya huyu binadamu na tumea display kwenye ukumbi wetu au tumeweka kwenye maonyesho yetu ili kuambia watu kwamba evolution haikuwa ni Tanzania tu, bali ni sehemu tofauti tofauti za Afrika kama tunavyoona kwenye picha. Na kama nilivyotoka kuambia mwanzoni kwamba evolution haikutokea kwa mwanadamu tu au kwa binadamu tu, lakini kwa viumbe wengine wakiwemo wanyama. Na kwenye picha hapa tunaona ni taya la African Forest Elephant, ambaye huyu ni tembo anayepatikana Tanzania. Na ukilinganisha taya la tembo huyu pamoja na taya la sasa hivi la tembo wa sasa hivi ni tofauti kidogo, kwamba mabadiliko yametokea kutokana na mazingira. Lakini pia huyu hapa ni faru mweupe. Sisi Tanzania kwa sasa hivi, nikisema miaka michache iliyopita tulikuwa na faru weusi tu, lakini sasa hivi juzi waziri wa maliasili na utalii ameanza harakati za kuleta kufanya breeding ya faru mweupe. Lakini zamani sana tulikuwa na faru weupe ambao wamepotea, na mbele zaidi nitawaelezea theory ya kwa nini baadhi ya viumbe wamepotea kwenye mazingira yetu. Kwa hili ni taya la faru mweupe ambaye alikuwa anapatikana hapa Tanzania, lakini kwa sasa hivi amepotea. Na kama nilivyokwisha kusema kwamba waziri wa maliasili na utalii kwa sasa hivi amefanya harakati za kuleta kufanya inbreeding ya faru mweupe ili aweze kupatikana Tanzania. Hii pia ni pati ya mguu wa tembo kama nilivyotoka kuelezea taya pale wa African Forest Elephant. Kama nilivyokwisha kuelezea kuhusu sehemu ya kwanza ya Australopithecus, tumekuja sasa kwenye sehemu ya pili ambayo hapa ni sehemu ya Homo habilis. Na kwenye sehemu ya Homo habilis tunamwelezea binadamu akiwa na utamaduni wake.
Kwenye sehemu ya kwanza tunasema a man with no culture, binadamu ambaye hakuwa na utamaduni kabisa. Alikuwa anaendeshwa na mazingira yake. Alikuwa anakula wadudu, alikuwa anakula magome ya miti, lakini alikuwa anakula seasonal fruits au matunda ya misimu. Lakini tukija kwenye Homo habilis tunaanza kumwelezea sasa binadamu ambaye alianza kuendesha maisha yake na aliweza kutengeneza mawe na kuyatumia kwa ajili ya uwindaji, kukata nyama pamoja na kuchuna ngozi za wanyama ambazo aliongeza kwenye diet yake. Na hapa sasa ndo maana huyu tunamuita kwamba ni binadamu aliyeanza kuwa na utamaduni. Na utamaduni tukiongelea, tunaongelea utamaduni wa kutengeneza pamoja na kutumia mawe kama zana za asili kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yake ya kila siku. Na kwenye picha yetu hapa tunamuona huyu binadamu sasa akiwa na anatumia hayo mawe kwa ajili, ameshamuua mnyama na anamchuna ngozi pamoja na kukata. Na hapa sasa binadamu huyu diet yake ilibadilika. Alianza kuingiza kitu tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa anakula kwenye sehemu ya kwanza. Na tunamuona akiwa anatengeneza yale mawe sasa kama zana zake za uwindaji. Na tukiangalia mazingira kwa ujumla, huyu binadamu yupo karibu na wanyama hatari. Na hapa ni kwa sababu bado anajiona kama wale wanyama sio threat kwake, sio wabaya kwake. Wanakaa mbali kidogo, lakini sio hawajitengi sana, kwa sababu na yeye anajiona ni kama wale wanyama wengine tu, bado hajabadilika sana. Tukiangalia kwa upande huu, hawa ni baadhi ya wanyama au mabaki ya wanyama ambao huyu binadamu aliweza kuwinda pamoja na kula, aliwaongeza kwenye diet yake au kwenye mlo wake. Tukiangalia mabaki haya, na haya mabaki yanaonyesha, ukilinganisha na wanyama wa sasa hivi, kuna baadhi ya hawa wanyama ambao viungo vyao vya mwili vimebadilika kidogo ukilinganisha na walivyokuwa zamani. Hili ni fuvu la Zinjanthropus ambaye, au Zinja, shuleni tumezoea kumuita Zinja, ambaye huyu tunamrefer kama ni binadamu aliyeishi miaka mingi zaidi kuliko binadamu mwingine yoyote. Sio kwamba yeye peke yake ndo ameishi hiyo miaka, hapana, lakini ameishi kwa vipindi vingi. Ameanza kipindi cha kwanza kwa Australopithecus, alafu akaja kupotea, spishi yake ikaja kupotea hapa kwenye Homo habilis. Kwa hiyo tunamrefer kama the oldest man in the world. Lakini pia alipewa nickname ya Nutcracker au mvunja nazi, kwa sababu alikuwa anakula vitu vigumu sana, na ndio maana ametengeneza huu mstari kwenye kifuvu la kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa anatumia sana nguvu nyingi kwenye kung'ata vitu vigumu, na alikuwa anang'ata nazi, na ndio maana fuvu lake limepatikana likiwa na meno yote 32 kwa sababu alikuwa anayatumia yote kwa wakati mmoja. Na ukilinganisha na mafuvu mengine, meno yaliyopatikana mengine yameng'oka, mengine hayapo kabisa, kwa sababu alikuwa hatumii meno yote 32, kwa sababu tayari alishaanza kula vitu vilaini kama nyama. Tuna zana za mawe pia ambazo Homo habilis, huyu binadamu alizitengeneza na kuzitumia, na zipo za aina tofauti tofauti kama ambavyo tunazijifunza shuleni, zana za mawe za mwanzo, zana za mawe za kati na zana za mawe za mwisho. Hizi ni zana za mawe za mwanzo au tu kwa jina la kisayansi wanaziita Oldowan tools. Kwenye Oldowan tools tuna aina tofauti tofauti. Kulikuwa na hammerstone au mawe nyundo kama tunavyoyaona, ambayo hii walikuwa wanatumia kwa ajili ya kupiga au kumrushia mnyama, wakimgonga anadondoka, ndio maana anaitwa nyundo. Lakini ukiacha mawe nyundo au hammerstones, tuna mawe mengine au mawe visu au pebbles pamoja na choppers ambazo alikuwa anatumia kwa ajili ya kuchuna ngozi pamoja na kukata nyama. Mawe yote haya binadamu huyu alikuwa anayatengeneza kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti. Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, tupo Makumbusho ya Taifa na mimi ni Antonia kama nilivyokwisha kuwaambia, na hapa nimewapitisha kwenye ukumbi wa chimbuko la binadamu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni sehemu ambayo binadamu alikuwa anatumia vitu ambavyo mazingira yanampa, ikiwemo alikuwa anakula wadudu, matunda pamoja na magome ya miti. Na hapa tulipo sasa hivi ni sehemu ya pili ambapo binadamu alikuwa anatengeneza na kutumia mawe kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali kama tunavyoyaona hapa. Ndugu mtazamaji, mifupa hii hapa ni kielelezo au shahidi kuonyesha kwamba kweli huyu binadamu alitengeneza na kutumia mawe kwa ajili ya kupata ule uroto ambao unapatikana katikati ya mifupa ile.
Na sababu ya kuweka mifupa hii ni kwa sababu wanasayansi wengine walianza kuleta maelezo mengine kwamba huyu binadamu alikuwa anatumia meno yake kung'ata nyama na hakuwahi kutengeneza mawe ambayo tumetoka kuyaona. Kwa ili kuelezea, kuwafundisha watu kwamba ni kweli alitumia hayo mawe, tumeweka mifupa ambayo ni mirefu na ni migumu sana kuweza kupasuliwa kwa mikono au kwa meno. Kwa hiyo hii mifupa ni kielelezo au ushahidi kuonyesha kwamba kweli huyu binadamu alitumia zile zana za mawe kwa ajili ya kupasua ili aweze kupata ule uroto kwenye mifupa ili aweze kuongeza kwenye mlo wake wa kila siku. Ndugu mtazamaji, hii ni sehemu ya tatu katika ukumbi wetu wa chimbuko la mwanadamu. Na ndani ya sehemu hii hapa binadamu tulimuita Homo erectus kwa sababu binadamu huyu alianza kutembea kwa kusimama wima kama tunavyoona kwenye picha. Lakini binadamu huyu alianza kuishi kwenye makundi makubwa kwa sababu alianza kujiona yuko tofauti na wanyama wengine wakali. Hivyo aliishi kwenye makundi makubwa kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe. Na kuishi wao kwenye makundi makubwa, walianza kuwinda wanyama wakubwa kama tembo na nyati wakubwa ambao walikuwa wanatumia kama chakula kulisha lile kundi kubwa. Na hivyo ikawapelekea kuanza kutumia zana za mawe kubwa na kali zaidi ukilinganisha na ile sehemu iliyopita. Na hizi ndio zana alizozitumia Homo erectus, na zenyewe zinaitwa Acheulean tools. Ni kubwa na ni kali zaidi ukilinganisha na zile za mwanzoni kule ambazo tuliziona kwenye Homo habilis. Na zana hizi zilitumika kuwinda wanyama wakubwa kama wale tembo waliokuwa na maumbo makubwa zaidi ukilinganisha na kwenye stage ya kwanza. Ndugu mtazamaji, katika stage ya tatu ya Homo erectus ndio tumeanza kuona mgawanyo wa majukumu kwamba wanaume wanaenda kuwinda na wanawake wanabaki nyumbani kwa ajili ya kuandaa eneo la kuja kula kile chakula. Lakini kutokana na uchunguzi uliofanywa na wanasayansi wengi, hapa ndio tunaanza kuona tofauti kati ya mtu mweupe na mtu mweusi au mzungu pamoja na Mwafrika, kwa sababu ni kwenye stage hii ya Homo erectus ambapo huyu binadamu alianza kusafiri kutoka kwenye mipaka ya bara la Afrika na kwenda kwenye mabara mengine. Na alipofika kwenye mabara mengine alikutana na mazingira tofauti, alikutana na hali ya hewa tofauti, akakutana na vyakula tofauti, na ndani ya miaka mingi vyakula pamoja na hali ya hewa ilibadilisha DNA yake ili aweze kuadapt kwenye yale mazingira mapya, na hivyo ndani ya adaptation tukapata ame lose melanin yake ambayo inamfanya yeye kuwa mtu mweusi. Na kwa kutumia hiko kigezo tukapata tofauti kati ya mtu mweusi ambaye alibaki Afrika kwenye mazingira yake pamoja na mtu mweupe ambaye alitoka nje ya bara la Afrika, mipaka ya bara la Afrika, na kukutana na mazingira mengine tofauti. Na sababu mojawapo ya mabadiliko ya binadamu ni mazingira yake. Na mazingira tunaongelea upatikanaji wa vyakula, lakini hali ya hewa pamoja na vitu ambavyo anakuwa ana interact navyo kila siku. Na hiyo ndo sababu kubwa sana iliyosababisha kuwepo na mabadiliko au chimbuko la mwanadamu. Huyu ni twiga. Na wote tunamjua twiga ni yule mwenye shingo ndefu, lakini huyu ni twiga mwenye shingo fupi ambaye aliwahi kuishi kwenye nchi yetu hapa Tanzania, lakini kwa sasa hivi amepotea. Na hii hapa inaonyesha, ni moja ya ushahidi kwamba kuna baadhi ya viumbe wengi sana ambao waliwahi kuishi kwenye ardhi ya Tanzania au Afrika kwa ujumla na wamepotea kutokana na mazingira. Walioshindwa kuadapt kwenye mazingira haya walipotea, lakini wale ambao walikuwa na nguvu, walikuwa strong enough kuweza kusurvive kwenye mazingira wameendelea kuwepo mpaka sasa hivi. Na ushahidi mmoja hapo ni dinosoria ambaye tayari nilishawaelezea, lakini na huyu twiga ambaye shingo yake ni fupi. Ndugu mtazamaji wa Chetu ni Chetu, hapa sasa hivi tumefika kwenye sehemu ya mwisho kabisa ya chimbuko la mwanadamu ambayo tunaita Homo sapiens. Na kwenye Homo sapiens tunamuona mwanadamu akiwa amevaa nguo Amejistiri ukilinganisha na sehemu zile nyingine, tayari akili yake imekua au imeevolve, imemfanya aone kwamba anahitaji kujisitiri, na hapa akiwa amevaa magome ya miti, lakini ameanza kuwa na tabia ya kujiremba kama tunavyoona. Lakini pia zana anazozitumia sio zana za mawe, bali ameanza kutumia mikuki kwa ajili ya kuwinda. Kwa hiyo amekuwa na amepata mabadiliko kwenye teknolojia yake, lakini akili yake pia imebadilika. Na katika stage hii hapa pia huyu mwanadamu ameanza kuishi na wanyama ambao sio wakali kama ambavyo wanadamu wengine wanaishi sasa hivi, karibu na wanyama ambao sio wakali, ambao hawawezi wakawadhuru. Na katika stage hii pia mwanadamu alianza kuwa na permanent settlement au makazi ya moja kwa moja, kama tunavyoona amejenga nyumba na wameanza kuishi kwa jamii, wameanza kuwa na kazi za kilimo, lakini wameanza pia ku practice rituals au kuwa na imani za kidini kama tunavyoona kwenye picha hapa. Ndugu mtazamaji wa Chetu ni Chetu, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa ukumbi wetu, tunaona baadhi ya vifaa au teknolojia ya Mwafrika. Na tukiongelea African technology au teknolojia ya Mwafrika au Mtanzania, ni teknolojia ambayo tulikuwa tunaifanya kabla ya kuingiliana na wageni. Na teknolojia hiyo, kuna teknolojia ya kutengeneza chumvi, kuna teknolojia ya kusuka, kuna teknolojia ya kutengeneza vyungu, lakini na teknolojia kubwa zaidi ambayo ni teknolojia ya kufua vyuma. Na tukiongelea kuhusu Tanzanian technology au African technology, hatusemi tu kwamba ni teknolojia kama wenzetu wanavyofanya. Teknolojia yetu sisi ni kama ibada, na ndio maana sehemu ambazo vile vitu vilikuwa vinatengenezwa ni sehemu ambazo tulikuwa tunaziita kama ni sacred areas, sehemu ambayo watu wanafanya ibada wakiwa wanatengeneza hivyo vifaa. Na ndio maana zile sehemu za kutengenezea hivyo vifaa kuna kuwaga na miiko, kuna baadhi ya vitu ambavyo havitakiwi kutendeka ukiwa unaenda kufanya hiyo kupractice hiyo teknolojia. Na hiyo miiko pamoja na maelezo yote unatakiwa utembelee Makumbusho ya Taifa, na kukaribisha sana uje usikilize zile story pamoja na miiko ambayo sisi tulikuwa tunaambiwa tusifanye wakati wa kupractice hiyo teknolojia. Karibu sana Makumbusho ya Taifa, na hivi vitu tulivyoviona ni vichache tu, vipo vingi na vingi na vingi sana ambavyo utajifunza, utajionea, na mimi nakuambia kabisa ukija Makumbusho ya Taifa utaenjoy. Karibu sana Makumbusho ya Taifa.
Na mimi nakwambia ukija Makumbusho ya Taifa utaenjoy. Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, afisa utalii Antonia Mkama ametupitisha tu kwenye eneo moja kati ya maeneo mengi ambayo tutavinjari kwenye makala za Chetu ni Chetu. Lengo, nia, madhumuni ni kuwarithisha vile ambavyo sisi tumerithishwa. Binadamu ametoka wapi, tulikaririshwa vipi, lakini pia hata historia ya Tanzania. Tukitoka hapa tutakwenda sasa kwenye eneo jingine. Cha msingi ni kuhakikisha unafuatilia makala hizi mwanzo mwisho uweze kujua mengi kutoka hapa eneo letu, jiji la Dar es Salaam. Lakini yawezekana unapita hapa kila siku, hujui humu ndani kuna nini. Sasa ndio wakati wa kujua Tanzania yako, nchi yako, utamaduni wako na tunu ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Sande Temba, mpiga picha Fredi Mbepo, Gerard Gumbo yuko upande wa sauti. Tuko pamoja na ndugu zetu wa Makumbusho ya Taifa. Usiondoke kwenye runinga yako.
Sizonje, kule tulipotoka panaitwa jikoni na kuna wapishi wanakupikia chakula kizuri, ila wameniomba nikuulize kama unapenda cha mafuta au cha nazi. Wimbo mbaya haufai kumbembelezea mtoto na kamwe hauwezi kutakatisha kaniki, ingali weusi ni rangi yake. Kama tunataka kuepa utawala wa fikra za wakoloni ambazo wanazirudisha kwa mlango wa maneno matamu, hasa yale ya jengo hili limejengwa kwa hisani ya watu weupe, basi yatupasa kuwarithisha watoto wetu na kuwaonesha pale tulipoficha mundu na vyungu vyetu. Mwalimu Amos Francis toka shule ya awali na msingi Nikosota Mbezi anaelezea faida ya watoto hawa darasa la 4 kuja kuona kwa macho mabaki ya babu na bibi zao Masalia ya mifupa na zana walizotumia dahali na dahali.
Kwa jina naitwa Mwalimu Amosi Francis. Nimetokea shule ya Nicosta Nursery and Primary School. Tumeona ni vyema kuwaleta watoto wetu katika makumbusho ya taifa ili waweze kujifunza kwa vitendo zaidi, kutambua historia ya nchi yao, lakini pia kuthamini rasilimali za taifa lao. Tunashukuru kwa namna ambavyo watoto wetu wamejifunza vitu vingi kuhusu habari ya historia ya taifa, kuhusu habari ya viongozi wa taifa, kuhusu habari ya historia ya vitu vyote ambavyo vinatumika katika mada zetu ambazo tunafundisha kwenye masomo mbalimbali. Tunaomba shule zingine pamoja na wazazi wengine wapate wito huu wa kuwaleta wanafunzi wao kwa ajili ya kujifunza kwa ajili ya vitendo. Kwa maana haitoshi mtoto anapokuwa anajifunza tu darasani kwa nadharia bila vitendo. Itamsaidia zaidi anapokuja kuona kwa uhalisia kile kitu ambacho amefundishwa darasani. Lakini pia itamjengea uwezo mkubwa zaidi wa kuthamini taifa lake na kuthamini rasilimali zilizopo katika taifa lake.
Kwa majina naitwa Naurat Ibrahim Gena. Leo tumekuja hapa kujifunza mambo ya kale kama fuvu la binadamu wa kale ambalo jina yake kama alipewa Zinjanthropus. Aligunduliwa na Dr. Louis Leakey. Shuleni tulijifunza mambo mengi sana kuhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikufa mwaka 1999 na leo tumeona magari ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ndege waliotumia marais kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Mama Samia Suluhu Hassan na Magufuli. Na leo nilikuwa na furaha sana. Naomba wanafunzi wengine waje makumbusho kujifunza mambo niliyojifunza leo.
Sizonje ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani. Sizonje ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani. Ingia uyaone maajabu ya nyumba yetu, ingia uyaone maajabu ya nyumba yetu. Sizonje ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani. Sizonje ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani. Ingia uyaone maajabu ya nyumba yetu, ingia uyaone maajabu ya nyumba yetu. Sizonje ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani. Sizonje ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.